Babu Owino. Mimi sijakuwaga shabiki wake na simfuati sana, lakini ile kujituma nimemuona akijituma kotini, kando tu na kukuwa mwanasiasa, pia anaweka utu ndani na naweza pongeza kwa hayo. Mheshimiwa Spika, wakati mtu amekosa na haonekani, mtu mwenye unapaswa kuuliza kwa hii nchi ni ule mtu anafaa kukupea ulinzi, na ule mtu anafaa kukupea ulinzi ni askari. Sasa wewe ukikosa na askari aseme ajui mahali huko, sioni ikiwa kitu ya kawaida. Mheshimiwa Spika, lazima askari akuwe yeye ndio anakupea ulinzi. Kwa hivyo ukikosekana na watu wenyu waseme umekosekana, yeye ndio anaweza ulizwa uko wapi. Leo nikupee mfano Mheshimiwa Spika. Leo ukienda nyumbani upate mtoto wako hayuko, Mheshimiwa Spika, mahali pa pili, hata ule mwenye si mwerevu, hata ule mwenye ajui mambo, mahali pa pili kuenda kuuliza mtoto wake kama ameonekana inakuwaga police station. Ukitoka tu ukose mtoto wako leo hajaonekana, unaenda kuripoti. Unaenda kuripoti kwa nini? Kwa sababu huyo ndio anafaa kukupea ulinzi, Mheshimiwa Spika. Sasa ukijustify useme askari wafai kuulizwa, ama mtu mwingine ajustify aseme hao askari wafai kuulizwa, mimi nashangaa ni nani ataulizwa. So mimi nasema hii kupotea kwa huyu kijana zaidi ya siku 10, koti imeamuru leo aletwe iwapo kama amekufa ama yuko uhai. Na hata mimi niko tu na hiyo msimamo. Askari wanafaa kupeleka huyo mtu kotini iwapo ako uhai ama kama amekufa apangiwe mazishi. Mheshimiwa Spika, tuachane na hiyo. Mheshimiwa Spika, jambo la pili, watu wanauliza, nimesikia Ken akiuliza mambo ya safari ya Rigathi Gachagua kwenda Amerika. Mheshimiwa Spika, miezi 3, miezi 4 imepita, miezi 5, mimi nilikuwa nadhania Gachagua ni wa wiki moja alafu waishe. Wakati alikuwa anaimpeachiwa, kulikuwa na hakikisho, kuna kabaraza tulikuwa tunakaa nako pale. Nilikuwa nahakikishiwa Gachagua hatamaliza wiki moja na akienda sana zitakuwa 2 alafu waishi. Gachagua alipoenda mlima, alienda akaomba watu wa mlima ruhusa. Akawaambia apewe nafasi ya unganishe mlima na akifaulu itakuwa sawa. Nikakuja nikawaambia hapo kwa floor, Gachagua ataunganisha mlima na itamalizika. Baadaye hata hajakaa sana, bado huyo Gachagua siku kadhaa akasema anatafuta marafiki. Sasa alienda tu kutafuta tu marafiki, ametengeneza narrative tu moja ya kazi iko na kila mtu peke yake. Wale watu walikuwa wanasema wanaunganisha nchi, wamemaliza sasa ni mwaka ya 3 wakiunganisha nchi na wajapitisha jamii mbili, wako tu kwa jamii mbili. Gachagua ameleta narrative moja imeunganisha jamii 8. Kesho anaenda kuunganisha ingine iunganishe nchi ikiwa yote pamoja. Mheshimiwa Spika, leo jana alienda huko kwa Wamasai akasema ni mashemeji. Akimaliza hii kuzunguka yote, au makazi na mashemeji na nani wote watakuwa nyungu moja. Hiyo ndio kuunganisha nchi. Leo nchi kwa watu 10 wenye wanatembea, Mheshimiwa Spika, watu 9, na kama mmoja anaweza pimika nusu, watu 9 na nusu wote wanasema one term. Huyu nusu ndio aseme one term.
Na ni mtu.
Si kila kitu inakuwa na 0.5.
Kuna mtu nusu.
Sasa mtu nusu, Mheshimiwa Spika, mtu nusu na kuwekea kwa mawazo. Huyu mtu nusu mawazo yake inasema naweza sema one term, lakini huyu rafiki yangu hataki asikie. Sasa ndio ananyamaza, anaiweka kama nusu. Hawa watu 9 wengine wote wako one term, Mheshimiwa Spika. Hiyo ndio mzunguko inakuwa kubwa. Kesho ama kesho kutwa Gachagua amealikwa Amerika. Mtu akianza kusafiri Amerika, ameanza kuwekwa kwa ngazi nyingine, Mheshimiwa Spika. Kando na kupatana na Wakenya huko, anaenda kupatana na watu wengine huko. Kuna watu wanataka kuwekeza na kuwekeza zaidi kwa William Ruto akuwe one term. Lakini wanataka tu kukuja kuambiwa venye sisi tumeambiwa na tukakubali one term. Pia wanataka kusikiza hiyo mambo ya one term. Wakikubaliana nayo watawekeza zaidi. Na huyu William Ruto anaenda kumaliza akiwa one term. Mheshimiwa Spika, mimi nimalizie. Nikimalizia niko mada ya mwisho.
Mada ya mwisho, Mheshimiwa Spika, kitu mimi naweza eleza kwa hii floor, watu watarajie mambo tofauti yenye inakuja hapa baadaye. Tukimaliza na kujustify hii mambo ya abduction, Mheshimiwa Spika, unajua watu wanauliza kwa nini tunasema William Ruto one term. William Ruto ana mambo mingi sana ya kukataliwa yenye leo tukianza kuisema itakuwa kama hadithi, ingine tutaiandika kama vitabu. Lakini kwa sababu hatuitaki, tunaifupisha tu yote tukisema one term. Mheshimiwa Spika, watu wanauliza mambo ya maandamano. Watu wanauliza mambo ya maandamano. Ati kama bunge, nimesikia wakisema bunge ina miswada miwili. Mswada moja ya kuleta kipindi cha miaka 10 kwa kila mtu. Hawa watu wanaleta hii mambo kwa bunge. Ni kama ni kweli Ruto. Hawa watu ni kama wenda wazimu. Kazi ya William Ruto na kazi ya seneta wa Nairobi ni kazi mbili tofauti. Kazi ya gavana wa Nairobi na kazi ya MCA wa Lower Savannah ni kazi mbili tofauti. Mheshimiwa Spika, kazi ya William Ruto ni kumanage nchi na yeye ndiye anaangalia kila kitu. Kazi ya senator, kazi yake ni ku-oversight. Ukikuwa na mtu mwenye anaweza angalia venye wewe unatenda kazi vizuri, hata akikaa miaka 10, miaka 20, makosa iko wapi? Tatizo ni huyo mtu mwenye anatenda kazi akikaa zaidi ya miaka 20. Juu hata kazi mahali huko zinapewa retirement. Tunakuangalia wewe umetufanyia nini kwa kipindi hiki. Mheshimiwa Spika. Ya mwisho, Mheshimiwa Spika, nimalizie na kusema hivi. Deni ya Kenya leo imekuwa kubwa. Deni ya Kenya imekuwa kubwa kuanzia 2013 mpaka 2022. Na 2022 hiyo kipindi ya deni ya Kenya tumekopa zaidi ya trilioni 10, karibu trilioni 10, tunaelekea trilioni 10. Mheshimiwa Spika, na ile kazi tumefanyiwa na hiyo trilioni 10 ni kazi ya trilioni 3.5. Kazi ya trilioni 6 haionekani. Ndio wakati watu wakitoka kwa demonstration wakisema wanaenda Ikulu, mtu anatoka kwa barabara anasema mnataka watu waende alafu jeshi ichukue mamlaka. Jeshi pia ni Wakenya kama sisi. Na kama itachukua mamlaka, Mheshimiwa Spika, unajua adhari iko wapi? Madhara iko wapi? Jeshi ikichukua mamlaka, wewe Mheshimiwa Spika utakuwa hivi huko. Hautaenda sayari nyingine, utakuwa hapa. Na utakuwa na hii wakati ya kukua kwa bunge hapa. Kitu jeshi watafanya, ule mwenye deni atakuja kudai deni. Akikuja kudai deni, Mheshimiwa Spika, jeshi itamkubalisha imwambie kuja deni, deni yenye unasema iko, kuja. Katiba ya Kenya inakubali tu tunaweza kopa deni ya kufanya maendeleo. Tuko wengi, Spika, tuko wengi, usijali. Nimekuambia ndio huyo nusu. Huyo ni nusu. Mheshimiwa Spika, deni yenye tunapaswa kukopa ni ya kufanya maendeleo. Sasa kama hii deni ni ya kufanya maendeleo, hao watu wakikuja kudai deni, tutawaambia tu tuangalie maendeleo yenye imefanywa ya trilioni 10. Tukipata ni trilioni 10 tulipe. Tukipata sio trilioni 10 ni trilioni 3.5, tuwaambie sasa chukueni ule mtu mwenye mlikopesha pia yeye awalipe. Na tutakuwa tumerecover deni yetu, tutakuwa tumetoka kwa hii mambo mingi yenye tuko.
So Kim ameeleza vizuri. Kama umesikiza, order, order, order.